Kipute cha kuwachagua wanariadha watakaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka 2016 kinatarajia kuwasisimua wengi kuanzia kesho katika mji wa Eldoret. Na kama Lin Wachira anavyotuarifu, maandalizi yamekamilika na ushindani wa hali ya juu unatarajiwa.
Wakazi wa mji wa Eldoret watapata nafasi ya kuwa wenyeji wa mashindano ya majaribio ya kitaifa ama ukipenda mbio za mchujo, ambapo timu ambayo itawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki jijini Rio itachaguliwa.
They have been training here. They have never had any trial here. They have had championship here. And to me, we are going to get the best team here. It's more important for us to be able to utilize these facilities.
Mapema asubuhi pia KTN News ilipata fursa ya kuzungumza na wanariadha ambao watawakilisha Kenya kwenye mbio za marathon jijini Rio, akiwemo Wesley Korir, Eliud Kipchoge na Bernard Kipyego ambao walifanya mazoezi yao leo asubuhi katika eneo la Kaptagat.
This is marathon, this is not a track whereby any new coach can come and inject his own mind anyhow. So if you play with marathon, then you can train for 3 months and ruin the whole.
Now I think I'm about 60%, which is really good when you talk to the coach. When we are 50 to 60 right now is the best, because you still have another 1 month and a half to go. So you don't want to be at 80% right now, because if you're at 80%, you will go down.
Majaribio haya ya kitaifa ambapo Kenya itachagua kikosi ambacho kitashiriki mashindano ya Olimpiki jijini Rio yataanza hapo kesho na kukamilika siku ya Ijumaa katika uwanja wa Kipchoge Keino. Nakumbuka kwamba KTN News itapeperusha mashindano haya moja kwa moja kutoka jijini Eldoret.